Mtazamaji wa GADI TV, aliyepo mbele yako ni Wakili Moses Mahuna ambaye alimwakilisha aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha, ambapo kesi hiyo ilitolewa hukumu mnamo Oktoba 15 mwaka 2021, na katika hukumu hiyo Sabaya na wenzake wawili wakahukumiwa miaka 30 jela. Sasa Wakili Moses Mahuna katika mahojiano na vyombo vya habari siku hiyo ya hukumu alieleza kuwa hukumu ni nzuri, lakini pia katika mitandao ya kijamii kukawepo na taarifa za mchumba wa Sabaya kulipiwa mahari. Mheshimiwa Wakili, tunaomba ufafanuzi wa taarifa hizi, hasa kwa nini ulisema hukumu ni nzuri?
Kimsingi hukumu ya mahakama hii tulivyosema ni nzuri. Hukumu hii ni nzuri kwa sababu licha tu ya kuwa ndiyo hukumu pekee ambayo kwa sasa ipo dhidi ya mashtaka ambayo mteja wetu aliletwa kwayo mahakamani, hakuna hukumu nyingine ambayo kwa sasa imeenda ikabatilisha hicho ambacho kimeamuliwa na mahakama. Kwa sasa mpaka sasa hivi hukumu hiyo bado ni nzuri. Sasa linapokuja swala la maudhui sasa ya hukumu hiyo, ndilo ambalo tunalifanyia kazi na ambalo tutalipeleka sasa kama kuzingatia sababu zetu za rufaa, kujaribu kupima maudhui sasa ya hukumu husika. Na sisi kama maafisa wa mahakama hatuna uwezo wowote wa kusema neno lolote baya au linalopelekea tafsiri tofauti ya hukumu halali ya mahakama ambayo imefuata vigezo vyote vya uandishi na imetolewa baada ya kuzingatia ushahidi wa pande zote mbili. Kwa hiyo mahakama za juu zitakapofikishiwa sababu zetu za rufaa, ndiyo zitakuwa na uwezo za kusema je, hukumu hii iko namna gani. Lakini kwa sasa na tulichokisema tunasimamia pale pale kwamba hukumu hii ni sahihi na hukumu hii ni nzuri kwa sasa. Ni nzuri na imetolewa kulingana na taratibu zote za kisheria. Juzi wakati hukumu inatolewa tumesikia hapa kwamba Sabaya aliomboleza kwamba mahakama imuonee huruma kwa sababu ana mchumba na ametoa mahari. Hilo halikuwepo mahakamani, hilo halikuwahi kuzungumzwa na mtu yoyote. Hata Sabaya mwenyewe hawezi kujiombolezea kwa sababu anawakilishwa na mawakili. Sasa linapokuja habari tunazosikia kwamba mawakili wamejitoa, sisi sasa hivi tumetoka kwenye kesi ya uhujumu uchumi ambayo inaendelea na mawakili wote tulikuwepo. Na kimsingi mawakili tunaosikia kwamba mawakili sijui wa Arusha chapter waligoma, wakakaa, wakatuma mawakili wawili waende. Unawezaje kutuma mawakili waende kumfuata mteja? Hiyo inawezekana kwa namna gani? Na kesi hii hatuko mawakili wawili tu, wako mawakili wengi, wako kina wakili Ngemela, yuko Kahunduka, yuko Bwemelo, yuko Justin. Sasa ukisikia vitu vya namna hii kweli vinasikitisha sana. Na cha ajabu, wakati hukumu inasomwa, hata hukumu haijafika katikati, tunaanza kuona kwenye media wanatuambia mteja wetu amefungwa. Mtu anaripoti mtu amefungwa, anaripoti hukumu ya mahakama kabla hata haijatolewa. Kwa labda tuwaombe tu wenzetu muwe na weledi na mripoti kile ambacho kinatokea mahakamani. Mara tunasikia Sabaya akiri kwamba alitumwa kufanya makosa. Ni wapi alisema haya maneno? Kwa hiyo vitu vingine vinakuwa ni uzushi na hatujui vinafanywa hivyo kwa nia gani, malengo hayo ni nini, ili iweje. Kwa nadhani turipoti kile ambacho kinatokea mahakamani na mambo ambayo yanakuwa yameendana na mwenendo wa kesi inavyokuwa mahakamani. Leo tumeshapeleka notisi yetu ya rufaa mahakamani, notisi yetu imepokelewa. Kwa hiyo taratibu za rufaa zinaendelea na tuna imani kwamba haki itatendeka tu vizuri na mahakama itasikiliza rufaa yetu kwa wakati mwafaka utakapofika.
Kwa majina naitwa Wakili Edmund Ngemela. Katika kesi namba 105 ya 2021 nilikuwa nikimwakilisha mshtakiwa namba 2 Sylvester Wenceslaus Nyego. Na kama alivyosema wakili mwenzangu ni kwamba nimepata bahati ya kuzungumza na mteja wangu, manake leo alikuja hapa mahakamani. Hukumu ameipokea na ametoa maelekezo kwamba tuendelee na taratibu za kukata rufaa.
Kama alivyosema wakili mwenzangu kwamba notisi ya kukata rufaa tayari imeshawasilishwa katika sehemu husika. Kwa hiyo tunasubiri mahakama itupatie nyaraka zinazohusiana na ukataji wa rufaa, na tutapitia ushahidi mzima kwa kupitia mwenendo wa mashahidi wote, vielelezo pamoja na sababu ambazo mheshimiwa hakimu alizitumia kufikia hicho alichokifikia. Then baada ya hapo tutakata rufaa baada ya kushauriana na mteja wetu. Na kuhusu kwamba sisi mawakili tumekuwa labda tulifanya namna ya kuwazunguka wateja wetu au kwamba maanake niliona kwenye mtandao wanasema mawakili walikaa kikao cha mawakili wakawatuma watu wa kufanya hivyo. Sisi tunasema sio kweli, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kwa mawakili kuja mahakamani unawakilisha mteja. Unaweza kuwakilisha mteja katika hatua ya awali hukumu haijaenda vizuri, lakini ukienda katika mahakama zingine za juu ambazo zinapata nafasi ya kutafsiri yale yaliyojiri, basi hali inakuwa hivyo. Nasi ni matumaini yetu kwamba rufaa yetu itakubalika baada ya kuwa tumewasilisha hizo sababu ambazo baadhi tumeshaziona.